Wanaharakati TV.
Tuko na Bwana Amunike wa Tanzania.
Ndio, asante. Habari za leo?
Salama. Hivi ni nani alikupa hili jina la Amunike?
Mashabiki wa soka Tanzania waliamua kuniita Amunike kwa jinsi ambavyo nilikuwa nachambua chambua mchezo na jinsi ambavyo naweza kupanga kikosi na jinsi ambavyo naweza kutoa matokeo.
Umeuonaje mchezo wa leo?
Mechi ya leo it was a massive game. Niseme kwamba kwa Somalia kushindwa kuwafunga Taifa Stars na Taifa Stars kumfunga Somalia goli moja, Somalia kwake ni sherehe. Mara ya mwisho kukutana naye ni mwaka 2015 tulimpiga 4-0. Kwa hiyo wameanza kuwa more advanced na wenyewe kwenye mpira. Niliona kikosi cha mwalimu ilikuwa 4-3-3, back four ya Kibwana Shomari, Shabalala, Mwamnyeto, Jobo akiwa na double pivot pia ya Mzamiru Yasin pamoja na Sure Boy, pamoja na Feitoto akiwa mbele yao, lakini pia mbele yake nikaona akina George Mpole, Sopu pamoja na Kibu Dennis. Ingawaje Somalia waweza kukabia kwenye low line, tunaita low blocking system. Walikuwa hawafungui ili kuweza kufungwa magoli, wanazuia kufungwa magoli mengi. Kwa hiyo ndio maana hata Sure Boy ilifika hatua kuanzia dakika ya 30 na dakika ya 46 na kuendelea aliweza kukabia juu naye akiwa na Feitoto. Kwa hiyo Mzamiru Yasin akawa na mzigo mkubwa sana pale katikati akiwa anacheza yeye, afanya kazi kubwa sana. Lakini pia nimeona tukio lingine la kutisha sana. Nimeona Somalia wakiwa na wachezaji wazuri ambao miaka mitatu minne ijayo itakuwa ni timu za kutisha. Nimeona tukio lingine la kushangaza, magolikipa wa timu zote mbili kuumia kwa wakati mmoja. Niliona mara mwisho Wydad Casablanca na Raja Casablanca mwaka 2008, lakini pia kuona mchezaji wakati mshambuliaji anarudi golini kuwa kama golikipa, niliona alipoumia Peter Cech pale Chelsea akaingia John Terry kuweza kutetea milingoti mitatu. Ilikuwa mchezo mzuri. Taifa Stars tumepata goli moja, tunasubiri mchezo wa duru ya pili ili mshindi wa hapo apate kukutana na Uganda. Bahati nzuri itachezwa hapa hapa kwa Lupaso.
Leo wametumia uwanja wao kama nyumbani, wamepoteza pointi 3. Mechi inayofuata unaiona wapi Somalia pamoja na Taifa Stars?
Currently mechi 10 walizocheza Somalia kihistoria wamefungwa magoli 33 na kufunga magoli 5. Mara ya mwisho hapa walikutana na Lesotho kwenye ile preliminary qualification, walicheza na Lesotho walifungwa goli 3. Kwa hiyo hawana historia nzuri kushinda hapa kwenye uwanja wa Mkapa. Walifungwa na Lesotho, tayari washafungwa Taifa Stars na leo wamefungwa tena Taifa Stars. Kwa hiyo mechi ijayo naona bado wanafungwa. Tunahitaji kufuzu kuendelea hatua inayofuata kwa sababu pia ungiangalia kwenye michuano ya kufuzu kwenda kombe la dunia tulifungwa na Kongo, hatukuweza kwenda. Michuano ya AFCON pia tunaona tumeweza kufungwa na Algeria. Kwa hiyo kwa mashindano haya madogo ya wachezaji wa ndani naona mwalimu wetu anahitaji tufuzu tuendelee hatua inayofuata. Ndio maana wengi utasikia wanalalamika mtaani, mbona hajaita wachezaji chipukizi, ameita wale wazoefu. Ameona hali alionayo, hana historia nzuri na timu ya taifa huyu kocha wetu kwa michezo ya AFCON na ile qualify kombe la dunia. Kwa hiyo qualify CHAN ndio maana ameita wachezaji wazoefu. Naona tunashinda.
Hauoni kwamba Somalia wanavyotumia uwanja wao wa Mkapa kama wa nyumbani na wanakuwa overconfidence?
Home advantage siku zote inamfavor yule ambaye yuko upande wake. Kwa hiyo mambo ya overconfidence kwa siamini zaidi kwa sababu ni wachezaji wote ni 12, ni 11 kwa 11, wote wana miguu miwili na wote wamekuwa wakicheza huko kwenye mataifa walikotoka. Wana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa wengine, lakini pia kwa Taifa Stars ina wachezaji waliocheza wana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa. Uwanja ni ule ule, spidi ni ile ile, hewa ni ile ile. Kwa hiyo sioni kwamba wanakuwa na overconfidence au nini. Hawezi kufunga, hawezi kutufunga, tutashinda tu.
Asante kwa time yako na kutakia ushangiliaji mwema. Hongera kwa kushinda.
Asante sana.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, hizi ndo shangwe zilizokuwa zinaendelea hapa katika uwanja wa Taifa ambapo Tanzania wameichapa bao 1-0 timu ya Somalia. Jina langu naitwa Joyce Mdete, mpaka wakati mwingine.
Wanaharakati TV.